Kenya SGR from Naivasha to Malaba is a scam. Kwa nini nasema is a scam? Hebu acha tufanye comparison ya three countries. Tufanye comparison ya Tanzania, Ethiopia and Kenya, kwa sababu najua Ethiopia ilijenga SGR electric. Tanzania ilijenga sio electric, ni kama hii ya Kenya. Kenya pia ilijenga SGR. So wacha tuanze na Ethiopia. SGR ya Ethiopia ilitoka Addis Ababa mpaka Djibouti, na mnajua vizuri sana kutoka Addis Ababa mpaka Djibouti ni 756 kilometers, kwa sababu Ethiopia ni landlocked country. Hiyo ndo maana wali construct SGR kutoka Addis Ababa mpaka Djibouti. Na hiyo SGR, hiyo project ilikuwa na budget ya 520 billion Kenyan shillings. Hiyo ni Ethiopia kutoka Addis Ababa mpaka Djibouti. Unanisikiza vizuri? Hiyo distance ya SGR kutoka Addis Ababa mpaka Djibouti ni 756 kilometers. Alafu imejengwa na 520 billion Kenyan shillings. Hiyo ni Addis Ababa mpaka Ethiopia. Aya, ya Kenya kutoka Naivasha mpaka Malaba ni 377 kilometers. 377 kilometers itajengwa na 650 billion Kenyan shillings. Mnanipata? Unajua ile ya Ethiopia ilijengwa na 520 billion Kenyan shillings, a distance of 756 kilometers. Alafu ya Kenya itajengwa na 650 billion Kenyan shillings na a distance of 377. Alafu kumbuke ya Ethiopia ni electric. Ya Ethiopia ni electric. Haya, wacha tuende tufanye comparison na ya Tanzania. SGR ya Tanzania ilikuwa ni SGR ya Tanzania imecover distance of 2561 kilometers. Alafu imejengwa na 1.3 trillion Kenyan shillings. Unacheki hiyo distance. Distance ni 2561 kilometers. Hiyo ni SGR ya Tanzania na imejengwa na 1.3 trillion Kenya shillings. Alafu ya Kenya ni itacover distance of 377 kilometers, alafu itajengwa na 650 billion Kenyan shillings. So Wakenya, umegundua ya kwamba ni nchi gani inaharibu pesa? Ni nchi gani inaharibu pesa? Kwa sababu lazima tujue shida iko wapi. Mbona William Samoei Ruto ana exaggerate project? Anataka kuiba nini? William Samoei Ruto hana nini? Bado anaendelea kuiba. Kwa nini aibe? Ukiangalia hiyo SGR, eh? Hiyo pesa Ruto anasema itajengwa nayo, hiyo pesa ni mingi. My friend, hiyo pesa ni mingi, hata ufanye calculation na zile nchi zimejenga electric train, hiyo SGR electric train My friend, ya Kenya ni pesa mingi sana. So mi nauliza swali, hizi pesa zingine zinaenda wapi? Hiyo ndo swali langu, kwa sababu huwezi tuambia una exaggerate budget alafu wananchi ndio wanaumia kutoa ushuru. Eh? Kenyans are the people who will be taxed to pay that loan of SGR. So hiyo ndo maana Kenyans, we should wake up and say no, enough is enough. Let us say no to corruption. Let us say no to scam. Ruto is a scammer. Hatuwezi tulia na nchi inaelekea mahali pabaya. Hatuwezi shangilia na nchi inaelekea mahali pabaya. Hatuwezi, kwa sababu tumeangalia sana Wakenya wanatumika vibaya. Tumeona kuna projects mingi sana zinakuwa exaggerated, alafu viongozi wa serikali wanaendelea tu kufanya hizo project, na wananchi wakipiga kelele wanachotwa na Subaru, wanashikwa na mapolisi. Hatuwezi kubali vitu kaa hizo, lazima tukatae. SGR sawa, SGR iko sawa, sijakataa, lakini mbona budget ikuwe exaggerated? Mbona budget iwekwe juu? Kwa sababu ukiangalia hiyo distance kutoka Naivasha mpaka Malaba 377 na inataka kujengwa na 620 billion Kenya shillings, na ukifanya comparison ya hizo nchi zingine unapata ya kwamba Kenya inatumia pesa mingi sana kujenga hiyo SGR. Mtu anaweza niambia ati ratings ziko tofauti. My friend, wacha nikuambie, Ethiopian birr, one Ethiopian birr is equal to 1.21 Kenyan shillings. Hebu niambie hiyo different ni how much? A different of 0.21 Kenyan shillings. Alafu utaniambia nini? Hakuna different kubwa. So mi kitu na nitaambia Wakenya this time round, enough is enough. Watu wamechoka, tumechoka kutoa ushuru kila siku na tuoni faida ya ushuru zetu, hatuwezi ona ushuru zinakwama kwa mfuko za watu binafsi. So sisi hatuwezi kubali kunyongwa na tunaona. Ukiangalia house levy, house levy sasa ukiuliza hiyo house levy pesa zinaenda wapi, huwezi ambiwa. Ukiuliza sana utachotwa na Subaru, utabambwa. Ukiuliza SHIF pesa zinaenda wapi, utabambwa. Ukiuliza eCitizen pesa zinaenda wapi, utabambwa. Juzi hapa ulisikia 6.3 billion Kenya shillings zimekuwa withdrawn from eCitizen account to private account. Nilibonga hiyo, the following day ikaappear kwa Standard newspaper. So Wakenya, mimi nashangaa, kwani hii nchi tunaongozwa na macartels, tunaongozwa na wezi? So Wakenya, kitu tufanye, tusikubali ushuru zetu zitumike vibaya. Enough is enough. Wakenya, kwa majina mimi naitwa William Jahome, incoming Lower Savannah MCA in Embakasi East, Nairobi County. So mi naomba usaidizi wenu. Namba yangu ni 07 91443100, 07 91443100. Hata ukituma so, utume so mbili, utume so tatu, utume so tano, utume thao, mimi nitashukuru sana na utabarikiwa. Kwa wale ambao watanisaidia, thank you very much, thank you in advance.
Nitang'ang'ana mpaka nipate hicho kiti cha MCA. Na this time round hakuna kucheza, lazima nichukue. Asanteni sana.